Spotlight.
Msami baby yuko ndani ya mjengo.
Yo, what's poppin', what's poppin', what's poppin'?
Kama kawaida ni kudrip ni sheria.
Ah, utaratibu umezingatiwa.
Yani unajua Msami bana. Yani mpaka kofia ina rangi ambayo iko kwenye t-shirt. Yani twende na theme, yani.
Alafu imetokea tu ujue.
Alafu white ipo kwenye viatu.
Nilikuwa sijavaa kofia hii ujue kwenye gari.
Alafu
Nimejikuta tu.
Alafu blue inaenda na suruali.
Unajua kuna muda unakuwa una drip sana, kwa hiyo vitu vinakaa automatic.
Vinajipangilia wenyewe. Aya, yani hamna rangi ambayo imetoka nje. Hadi mmeona hiyo orange hapo kwenye kiatu.
Mifumo.
Yaani mule mule, yani mwenetu haki ya nani wala.
Mifumo vipi?
Hebu tupitishe faster fast.
Afu nikawa sijaenda mbali sana na wewe. Yaani kuna namna fulani tuko mbali colors na
Colors zinacheza. Na imagine alikuwa hajaona nimevaa nini. Anyways, Msami, hebu naomba utupitishe faster faster kwenye haya masuala ya muonekano kwanza hapa.
Mimi napenda kuvaa, napenda kupendeza.
Okay.
Kitu ambacho nakizingatia kwenye maisha yangu, niwe sina hela, niwe katika hali yoyote mbaya, lakini appearance yangu isikuonyeshe wewe mimi niko katika changamoto gani.
Ni uhakika. Okay.
Si umenielewa? Yani kwa mfano hapa wewe sasa hivi ukiniona huwezi kujua kama mimi sina hela, wakati kiukweli hapa nilipo sina hela.
Okay. Eti kiukweli hapa nilipo sina hela.
Na deni nadaiwa hela nyingi. Kwa hiyo lakini nikitokea hivi huwezi kunijua yani.
Okay.
Kwa hiyo muonekano unasaidia pia kwenye branding, unajua vile ukionekana uko smart na nini inasaidia, lakini pia hata bebes na nini zikikuona zinaona wow.
Lazima udress. Okay, bado hajapoteza ile.
Lakini mimi nina mke.
Kashaoa ila hajasema kwamba amefunga mlango.
Sijaoa, na girlfriend. Natarajia kuoa very soon.
Kumbe ana girlfriend. Eti kumbe mimi nikafikiri Msami kaoa bana, anatupa exclusive. Nilikuwa nataka nimuulize harusi ilikuwa lini. Kumbe ana girlfriend. Unajua watu wanaachana siku ya harusi wewe.
Hivi mtu mpaka unazaa naye inakuwa girlfriend inakuwa nini?
Wewe baby mama wewe.
Baby mama eh? Niko na baby mama.
Afu ile familia waga haifagi. Yaani hata mkiachana ukaoa huku akaolewa huku, ngumu.
Waga inakuwaga ipo eh?
Yaani bonde inakuwa ni kubwa sana.
Mimi sidhani, mimi nakufa.
Ukiachana naye unakufa.
Inakufa kabisa.
Hivi Msami, ngoja kwanza kabla tuende kwenye muziki, mimi nataka turudi hapa kwenye huyu baby mama ambaye uko naye ambaye akikuacha tu unakufa. Ni mambo mangapi?
Anachomaanisha yani tukiachana na baby mama, yani mahusiano.
Wewe familia inakufa? Inakufa moja kwa moja.
Mahusiano yanakufa.
Hamzungumzi kabisa.
Familia kuongea kama familia fresh, lakini mahusiano yana
Lazima muendelee kulea mtoto. Na mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
na baby mama muda mrefu, naweza ikazidi hata 4 5 years.
Okay. Wow, that's amazing. Ni mileage kubwa unajua.
Yeah, muda mrefu sana.
Na amejipiga kifua vizuri kwa sababu unajua mastaa nao kuwa nao kwenye mahusiano ni mziki.
Mambo mengi sana, mambo mengi sana.
Okay. Anyways, basi sawa bana, mimi nataka turudi kwanza kwenye muziki ama mahusiano tutakutana nao kule mbele.
Yep.
Hatuwezi tukayaacha salama. Lakini sare sare sasa.
Yep.
Watu wengi ambao wametoka before na ni wakubwa since way back, waga hawapendi kushirikiana na watu ambao ndo wanakuja kwenye game kwa sababu wanaonaga kama huyu wa juzi tu. Yaani kuna kuwaga na kama kachuki fulani hivi kanakuwaga kamewekwa. Lakini wewe umefanya ngoma na Chino na wewe ndo ambaye umemshirikisha. Ilikuwaje collab ikapatikana na kwa nini haukuwa na ile mentality ambayo wako nayo baadhi ya watu?
Hiyo ni dhana tu mbovu tu ya kuhisi kwamba ukishirikiana na new generation unakuwa kama umejishusha na nini. Unajua sisi wanamuziki ni kama bidhaa.
Okay.
Bidhaa yoyote kuna muda inabidi iji-update, kuji-update kule kuendana na soko linataka nini.
Yeah.
Sasa kufanya kazi na watu wapya ni kama sehemu ya kuji-update tu. Unajua? Sehemu ya kuji-update, kupata mashabiki wapya. Kwa mfano, sasa hivi shabiki wa Professor J ambaye alikuwa anamshabikia labda wakati yuko chuo, sasa hivi huyo anaweza akawa labda ni mtu mzima sana na familia, anafanya kazi ofisini, unajua yawezekana ikawa mwingine hata ameshakuwa CEO.
Okay.
Kwa hiyo ule muda wa kujiengage sana na mambo ya entertainment wakati mwingine na kwa sio kivile. Kwa hiyo yule shabiki anakuwa ameshaondoka kwenye ile rotation ya entertainment.
Face.
Kwa hiyo anapotoka Professor J anakwenda kufanya ngoma na Jay Melody na Marioo na Chino Kid, na inamsaidia kupata Mashabiki wapya ambao kwenye ile age ya kwenda kwenye mashow, kwenda maklabu, kupata muda wa yani wa kufanya vile vitu vya entertainment, sijui umenielewa? Kwa sababu sio wanamuziki, ni watu ambao tuna entertain kuanzia mtoto mdogo mpaka mzee, umenielewa eh? Kwa hiyo sasa inabidi uende na hiyo chain, unaona eh? Kwamba mashabiki labda wa msanii fulani, labda wa Ray C, sasa hivi ni watu wazima, sio, umenielewa eh?
Yeah, sana.
Ni watu ambao wana familia, kwa hiyo unakuta kutoka mpaka a plan kutoka labda kwa mwezi mara moja, na wewe unafanya muziki, unafanya matamasha mara kwa mara.
Sure, yeah.
Kwa hiyo huwezi ukamsubiria shabiki ambaye anatoka kwa mwezi mara moja. Shabiki huyo huyo anashabikia wasanii wengi, atachagua mwezi huu unaenda kwa nani. Lakini ukijiattach na vijana ambao ndio wako katika huo mzunguko wa mziki na mambo ya kutoka outing na kusupport mziki kwa asilimia kubwa, maana yake unatengeneza mashabiki wengine. Kwa hiyo ni kujiupdate tu, kufanya kazi na watu wapya, unajiupdate tu kama simu zinavyojiupdate.
Yeah. Kabisa.
Unatia tu vitu vipya.
So far ulifurahishwa na mapokezi ya the way ambavyo watu wamepokea wewe combination yako na Chino?
Yeah, mapokezi ni mazuri. Combination yangu mimi na Chino ni nzuri kwa sababu tunacheza wote. Wote tunacheza, kwa hiyo watu wengi walipokea vizuri, ingawa tuna plan ya kufanya kitu kingine kikubwa, tumeshaanza plan.
Wow.
Tuna plan ya kufanya kazi nyingine ambayo itakuwa zaidi ya pale ambapo tumefanya. Preparation yake itakuwa kidogo kubwa kutokea kwenye production, audio production, video na performance ya kwenye video kwa ujumla.
Alright.
Yeah.
Okay. Sasa mimi natamani nijue location ilikuwaje kwa sababu nimekutana na watu ambao we mwamba, ye mwenyewe mwamba. Ilikuwaje sa location yani? Hebu tupe zile exclusives za location.
Was simple kwa sababu most of dancers ambao walikuwa pale they are professionals.
Okay.
Unajua eh? Tulikuwa na Afro Baba, tulikuwa na Dogo Noma, tulikuwa na Pan Boy, tulikuwa na J Baby, eh? Tulikuwa na Toma, Toma ni dansa mkubwa sana, Sheki ni dansa mkubwa sana, Peter Modo. Madansa wakali wakali walikuwepo wengi sana, unaelewa eh?
Pale.
Kwa hiyo it was vibe, yani unajua eh? Plus Chino mwenyewe anajua kucheza, mimi najua kucheza. Kwa hiyo ilikuwa tunaelekezana pale pale location.
Okay.
Hakukuwa na practice before. Tukutana location, tukapeana pale pale maelekezo location.
Alright.
Watu wakafanya vitu pale pale location. Kwa hiyo it was
Wow, that's amazing.
super.
Nafikiri kukutana na watu ambao mnakuwa mnafanya kitu kimoja inafanya inakuwa easy.
Naelekezana tu, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi basi.
Mnakuwa mmeelewa. Anyways, ngoma mpya twende DJ. I mean twende kwa DJ, eh?
Twende kwa DJ.
Yes, bado hujaiweka YouTube. Why? Kwa sababu kwenye digital platform nyingine umeweka la YouTube hatuioni.
Ipo audio, ipo YouTube.
YouTube hatuioni. YouTube hatuioni.
No, ipo.
Kweli?
Hey.
Mbona sisi hatuioni sasa?
Kweli wewe ndio unaniambia sasa hivi hapa.
Yes, ngoja tuone wote. Kwa sababu umeona?
Twende kwa DJ. Like serious?
Yes.
Labda imetoka muda huu.
Kweli?
Twende kwa DJ. Yeah, hii hapa hii. Kwa nini haijatokea?
Basi haiwi viewed kwenye YouTube channel ukiingia kama yenyewe. Imewekwa kwenye mix.
Ipo. Ipo.
Yes. Yeah, imewekwa kwenye mix. Umeona? Kwenye yes.
Nitaongea na watu wa digital.
Itabidi uzungumze na watu wa IT kwa sababu nimeshtuka.
Nitaongea na watu wa digital waweze kuiweka sawa hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay, fine. Turudi kwenye idea ya ngoma kwa sababu nyingine sasa tushaisikia kwenye digital platforms nyingine.
Yeah.
Ilikujaje? Maana hiki watu wamezoeaga tu twende kwa DJ ni nini, lakini wewe umeifanya kabisa official ngoma, I mean jina la ngoma yako.
Kuna producer mmoja mchanga anaitwa Dad Final.
Okay.
Amekuwa akinicheki muda mrefu sana. Muda sana, ni wa producer wa Morogoro.
Okay.
Kwa hiyo nikisafirigi nikipita Morogoro, niliwahi kumuona mara moja nilipita Morogoro, nilisimama, kuna mtu akaniambia bana kuna producer anaomba pite studio, nikapita nikamuona, tukabadilishana namba. Kwa hiyo nikiwa safarini mimi ananiambiaga bwana ukiwa unaenda mkoani nini huwa unapita bwana hapa, at least unakaa 2 hours au 3 hours tunafanya kitu, ukienda ukirudi unamalizia.
All right.
Umeona? Kwa hiyo sikuwahi kupata bahati ya kusimama kwa kweli. Mara nyingi huwaga labda napita na haraka nini, umeona? Nakaa pale pale tu town Msamvu pale. Kwa hiyo tuna communicate na nitumia mabiti na nini hivyo, tujawahi kufanya kitu. Tujawahi kufanya kitu. So mwaka jana, hii nyimbo fanya mwaka jana, mwishoni mwishoni, lakini nika Akaniambia bwana, mimi nakuja Dar es Salaam, naona kama life la mziki huku Morogoro nitashindwa kutoboa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo natakiwa nisogee kidogo huko. Akaja hapa akaniita studio aliyofungua, nikaenda nikavisit pale, nikaangalia very nice studio nini, nikamwambia basi takuja tufanye kitu. The other day nimeenda, nilimtumia kwanza idea, tumia idea, nikamwambia sikiliza hii, tengeneza beat.
Okay.
Akasikiliza, akatengeneza beat. Siku nimeenda ile tumetumia kama masaa 3 hivi.
Okay. Ngoma ikawa complete.
Nikakuta ametengeneza beat kali kwanza. Nimefika mkuta ametengeneza beat kali. Beat ukisikia unaiona ile inaita yenyewe. Umeona? Kama masaa 3, lakini nikawa nafikiria kutafuta kitu ambacho kina vibe. Unajua muziki sasa hivi inahitaji ku vibe sana. Nikaona kuna ma DJ wanafanya vizuri wengi na fani ya DJ imekuwa imepiga hatua. Kwa hiyo nikasema hapa twende na idea ya kumuimba DJ.
Okay.
Kwa hiyo like hivyo, yani watu kwenye party nini wote tunakwenda kwa DJ, DJ anakisanua, tunaenda kuruka mangoma. Kwa hiyo idea ilianzia tu hivyo, nikawa na freestyle pale, nikishika kwenye mic na freestyle tu.
All right.
Twende kwa DJ, wote kwa DJ.
Okay.
Umeona? So ile we DJ ongeza huo mdundo, kuna mtindo nataka niwaonyeshe, kwa sababu mimi ni mtu wa kucheza.
Yeah.
Kwa DJ niongezee mdundo bwana, mimi kuna mtindo nataka niwaonyeshe.
Niwaonyeshe mtindo wa kucheza.
So it was hivyo yani, umeona?
Yeah.
Kwa unyama unyama nini? Basi tukaua kimtindo huo, nikamwachia kazi. Nilivyoondoka akaniambia mimi nakesha nayo, mimi na njaa.
Okay.
Mimi na njaa ya mafanikio. Kesho yake akanitumia demo. Mimi mwenyewe nikasema du, mwanangu wewe kweli una njaa. Angalia tu usije ukameza wasanii wakija studio.
Can I be? Okay.
Usije ukameza wasanii wakija studio. Akaua hivyo mwanangu kizazi yani.
Wow.
Akaua kizazi mwanangu.
Okay.
Lakini mchizi anaweza yani, producer Dad Final anaweza. Kwa hiyo ndo namna ambavyo ngoma imepatikana.
Ngoma ilipatikana. Sema uzuri wa hii ngoma ni kwamba itaenda sana kwa sababu ma DJ ni watu ambao wanapeleka nyimbo vibaya sana.
Yeah, wataipiga.
So it's amazing.
Na mimi najaribu kutengeneza ngoma ambayo ni everlasting, yani ngoma ambayo hai expire, umeona.
Yeah, hai expire. Yeah.
Kwa hiyo hata ukisikia nyimbo zangu nyingi sana zina vibe vile vile tu, na mimi nikienda kwenye show nikizifumua mwanangu, unyama mwanangu.
Mpaka sasa hivi zina vibe. Yes, that's very true. Okay. Anyways, hivi MSAMI, wa aina zako za show ni chaka tu chaka au ni show za mjini mjini zaidi?
Mimi nafanya show yoyote inaonipa hela, iwe ni chaka tu chaka, iwe sijui ni Katoro pale, sijui Nyamishiga, sijui mgodini huko, yani kama kuna hela.
Okay. Okay.
Yani mimi naweza nikawa Mnyamwezi kokote, hata Nyamishiga, kwa sababu watu wanataka Unyamwezi.
Upo. Okay.
Yani mimi naweza nikaenda kuleta Unyamwezi wangu, nikaenda kuleta Unyamwezi huu Katoro, nikaenda kuleta Unyamwezi huu Chato, kwa sababu wao wanatuona Wanyamwezi kwenye TV.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya kokote mwanangu, na mimi sikufichi. Mimi nishaenda kufanya show sehemu inaitwa Kakola, sehemu ambayo ni mgodini. Nilikuwa niko kwenye tour. Nimefika Kakola, akaja shabiki kanitunza milioni 2.
So utaniambia nini kuhusu chaka chaka nikuelewe?
Sasa utaniambia nini sasa? Nimewahi kwenda kufanya show Chunya. Kaja mtu kanitunza hela milioni 3. Milioni 3. Nauliza mbona jamaa katoka kuuza kifusi huyu.
Utaniambia nini nikuelewe?
Utaniambia nini babu nikuelewe?
Ah, we.
Mtu akutunza milioni 3 jukwani.
Hapo hujalipwa hela yako ya show.
Sijalipo hela show.
Hey.
Alafu sasa kwa mfano kama show ya Katoro, mimi ni ya Chunya, mimi nilikuwa nishalipwaga hela kitambo, nishaila. Kwa hiyo mimi nimeenda kulipa deni.
Ushaila kwa una hela unafanya kwa uchungu.
Sasa hadi promoter alonipeka akakasirika, mimi tunza milioni 3. Kwa hiyo mimi show, unajua tunataka kujilinganisha na nchi ambazo zimeendelea.
Ah. Eh.
Sio, umenielewa eh? Tunafeli hapo, unajua eh? Twende kwenye level yetu. Unajua hata uchumi wa msanii wa Tanzania lazima aendane na uchumi wa Tanzania.
Wa Tanzania, yeah.
Yaani huwezi kuvuka uchumi wa Tanzania utake usitake. Kwa hiyo mashabiki wanaotushindanisha na Nigeria, uchumi wa Nigeria uko juu.
Yeah.
Wanatushindanisha na wa South Africa, uchumi wa South Africa uko juu.
Uko
Msanii anaweza kutoa hit song moja tu, maisha yake yakabadilika. Kwa hiyo hata manunuzi ya kazi zao mitandaoni, pesa iko juu.
totally juu.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi natoa nyimbo na viewers 10,000, msanii wa Nigeria na viewers 10,000.
Kiasi atachopata yeye na mimi tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Yeah, that's the funny part, yeah.
Umenielewa? Mimi nikifanya show hapa nitakupa fact moja. Kwa nini wasanii wa Marekani hapa, mjue entertainment inafanya vizuri hapa Tanzania.
Yeah.
Kwa nini wasanii wa Marekani wanaweza wakapanda ndege wakaruka wakaenda kufanya show South Africa, wakapita hapa Tanzania? Wanaangalia sehemu ambapo anaweza akaweka kiingilio cha 200,000 na watu wakaingia.
Wakajaa pia.
Sio, umenielewa? Sasa Tanzania uchumi wetu waweke watu kiingilio cha 200,000 leaders pale. Beyonce anaweza kuja hapa, anakuja hapa kufanya show ya kiingilio labda cha 10,000 ili aje kuingiza labda milioni 300.
Wenyewe. Hawezi.
Yeye ya nini milioni 300 Beyonce? Au aingize hata umpe labda B. Sijui umeelewa?
Bado.
Hizo expenses zake za yeye kutoka kule mpaka kufika hapa na timu yake zina cost a lot of money. Kwa hiyo twende na level ya nchi yetu. Yaani ile Geita, ile Geita ndio let's say ndio Washington yetu au ndio sijui Florida, sijui umenielewa, ndio umenielewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ili sisi tufike hizo level tunatakiwa maendeleo ya miaka mingi sana.
Okay.
Na tuna mashabiki sasa, wanaambia nisiende Lindi na mashabiki. Mimi naenda kuua Lindi, Ruangwa pale kwa waziri mkuu naua kama kawaida, bali napata hela.
Mashabiki wanatamani wakuone, unafikiri utaibania. Mimi naungana na MSAMI 100%. Tena huko chaka chaka ndo kuna watu ambao wanathamini, alafu kule ndo kwa kujipima wewe ni mkubwa kiasi gani sasa.
Kinoma. Afu sasa mimi nikienda kokote napata mashabiki.
Kwa sababu kuna watu Yes, kwa sababu ngoma zako zilienda kipindi ambacho hamna Instagram.
Sana. Sana. Kwa mimi nafanya kokote.
So lazima.
Ukiniita club nafanya, ukiniita ushuani nafanya, kwa sababu ngoma zangu zinachezwa hizo sehemu zote, yani nafanya kila sehemu.
Yeah. Yeah, zote, yes.
Alafu mimi binafsi kwanza nimezaliwa Uswazi. Mimi nimezaliwa Temeke, Uswahilini kabisa ile, unajua, ila ni kwa Mnyamwezi still yani.
Mnyamwezi ulikuwepo since then.
Sumelia mule mwanangu yani sana.
Nakubali. Na inaonekana ipo damuni. Anyway, kwenye hii game bana, masuala ya kulogana, kwenda kwa waganga, kusafisha nyota here and there. Yaani vitu ambavyo vipo vingi sana kwenye game. Nataka nisikie story ya MSAMI kwenye hiyo engo kwa wataalamu.
Kwenda kwa waganga. Mimi kwenda kwa wataalamu nishai kwenda kumsindikiza mtu.
Okay.
Nimemsindikiza mtu, nishai kumsindikiza Stan Bakora.
Okay.
Alienda kumloga demu.
Yule demu alimkubali.
Si akukubaliwa, mganga wake alikuwa muongo.
Kwa hiyo ikakufanya ukuamini tena waganga.
Stan Bakora nilimsindikiza. Mwanzoni mwanzoni
Okay.
wakati anaondoka
Okay. Na kumloga.
Nikamwambia nitakupeleka kwa mganga. Akaniambia nipeleke kwa, nisindikize kwa mganga.
Okay.
Kamsindikizaga Morogoro kwa mganga wake. Akaniambia fanya na wewe, nikamwambia mimi sitaki.
Okay. Demu amemkataa. Sana Janet na Lina.
Kumpataga, kawa tu rafiki yake.
Akiana Stani. Stani mwanangu, ile hela bora mngekulaga tu mishikaki mkaenjoy. Anyways.
Mimi bwana sema mambo ya imani.
Yeah.
Mambo ya imani, mambo ya imani.
Believe, yes.
Mambo ya imani. Shai tena kumpeleka kuna siku nilipigwa simu, kuna mshikaji wetu alikuwa kama kadata hivi.
Okay.
Pigwa simu asubuhi asubuhi na dereva wangu. Anafahamiana na wewe mwana wetu ametoka klabu mwana
Zimepanda.
kama panda uchizi. Anambia bwana hatuelewi, njoo jamaa anazingua nini ile kama kadata nini. Lakini tuna wasiwasi na marafiki zake. Kwa hiyo mimi nikaenda pale, mimi kila nikimwangalia nikamwambia hamna. Huyu kuna vitu katumia.
Okay.
Kuna vitu katumia ndio maana mnamu hamna huyu hivi na hivi. Nikamuuliza alikuwa na nani na nani? Alikuwa na fulani na fulani na fulani na fulani. Nikamwambia huyu kuna kitu kagusa huyu, sio kweli.
Kuna kitu kagusa. Hamna uchizi hapa.
Mna sio yeye. Sijui nini sasa wanaforce wampeleke kwa mganga.
Kwa mganga.
Maana anakaa hapa hapa Kawe alikuwa. Na hapa mitaa ya Kawe hapa nyuma kuna dogo fulani hivi, si ndio mganga wao.
Okay.
Sawa, twendeni. Mimi nikaendesha gari. Tukafika pale mganga alikuwa yuko bichi. Akapigiwa simu akaja, kaja pale dogo tu.
Mganga kaenda kula upepo. Okay.
Sasa kafika pale mimi namsikiliza, nimekaa washikaji wanaongea naye. Mganga eti anataka vibe kwanza, anataka anunuliwe kivanti na ndizi.
Perform au akia nani?
Na ndizi, na ndizi.
Kibati na ndizi. Okay.
Mimi nikashtuka. Msaidizi wake anasema eti tena na majini anakunywa pombe, majini yake nini ya kizungu sijui ana jini la Kijerumani sijui nini.
Ah.
Umeona, nikasema du.
Aya, waganga vipi tena?
Wakamnunulia, mimi naona jamani,
Eh.
wamemnunulia. Kakaa pale anaongea sasa, yule mwanetu anapenda kuongea Kiingereza, huyu ambaye kadata.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa akawa anabishana, yule anamtukana yule amtukana mganga, anataja F words, unajua ile mganga naye anajibu eti
Mzungu. Okay. Majini ndo anajibu hapo.
eti ndio kapandisha. Kwanza chumba cha mganga kina sabufa, akawasha mziki.
Yeah, mtaniua.
Jamaa eti yule akitaja zile F nini, ambia F2 F2.
Akia nani?
Mimi nikawa nacheka, unacheka nini? Unacheka nini? Anambia mganga, anamwambia mgonjwa, I will show you, I will show you.
Wanatumia na kizungu.
Nikasema nimeondoka pale mimi nikaambia bana, nikaambia oya, wewe muongo, tondokeni.
Una mganga.
Alini mind akaniambia ufiki kokote na hiyo gari mnapinduka.
Ehe.
Nafika maskani nikaomba namba yake, nikampiga, ambia baba tumefika hatujapinduka.
Hatujapinduka wala nini?
Wewe utaona utafanikiwa. Utakuja siku utavunjika miguu jukwani. Nikakaaga nikampigia kama wiki mbili tatu mbele nimetoka kwenye show, nikamwambia nimetoka kwenye show sijavunjika.
Sijavunjika. Yaani sasa hivi nakuelewa sana kwa nini huwezi ukaamini kwenye masuala ya waganga kwa sababu umekutana nao.
Kwa imani tu, imani. Watu wapo wanatibia, lakini sio kwamba hakuna.
Okay. Yeah.
Kwa story jinsi zilivyo nini, watu wapo wanatibia, watu wanapona, watu wana hiyo experience, wanakwambia mtu unaona wanatibia.
Yeah.
Kwa hiyo nishashuhudia hiyo experience ya watu kwenda na kutibiwa na kupona. Nishakushuhudia watu hiyo experience ya kwenda na kudanganywa.
Kwenda na kudanganywa.
Kwa hiyo Stan alidanganywa, lakini hajampataga lini.
Na mwanao mzungu.
Yule sasa ndo muongo yule.
Yaani wewe.
Anaongea broken Kiingereza, kapandisha jini linaongea broken.
Kwa nini nilikosea ni Kiingereza jamani?
Jini linaongea broken jini.
Jini linakoseaje lugha? Anyways, katika issue ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwako pia, nilivyoambia kwamba utakuwa kwenye spotlight, kwamba wanatamani kusikia kutoka kwako. Upo kwenye game for a while now, unaijua game ya Bongo Flava, unaijua game ya dancing. Uko na game ya dancing kuanzia haijathaminika mpaka sasa hivi ina value kubwa sana. So natamani uniambie kwa upande wako, unaonaje growth ya hizi game mbili, Bongo Flava na game ya dancing?
Bongo Flava imekuwa, ya dance pia imekuwa.
Okay.
Lakini ukuaji wake mimi nafikiri inatakiwa ikue zaidi ya hapo.
Okay.
Kwa sasa hivi unaona dancers wanafanya vizuri.
All right.
Madarasa mengi yanafanya vizuri ya madansa. Kwa mfano kuna darasa nimeenda la kuna dogo anaitwa Imran Ran Kida.
Yeah.
Anafanya vizuri, ndio ametengeneza choreography ya challenge yangu.
Okay.
Anaitwa Ran Kida. Anafanya vizuri, darasa lake linajaa vijana wengi sana. Vijana ukienda unaona kabisa wanafurahia dance na nini, na wengi ni wanachuo. Kwa hiyo mpaka wanachuo wanapenda kucheza, unajua ni mambo mazuri, umeona.
Mambo mazuri.
Lakini pia kuna madarasa mengi yanafanyika. Angel Nyigu anafanya madarasa, naonaga Dogo Noma anafanyaga madarasa, Mose Iyobo anafanya madarasa pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna watu wengi, lakini hata hivyo namba zao kwenye mitandao ya kijamii zinakuwa, wana influence kubwa sana, wanapata deals kutoka kwenye taasisi na makampuni tofauti tofauti, wanatumika kubrand vitu.
Zinakuwa, yeah.
Kwa hiyo hiyo ni step kubwa sana kwenye fani ya uchezaji mziki. Lakini transformation ya madansa tofauti tofauti, Chino Kid kutoka kwenye dansa, ya nimekuwa nimeinspire watu wengi, lakini pia na wao wakija wanaongeza thamani.
Okay. Kitu, yes.
Chino amekuja kwenye game ameongeza thamani ya wanamuziki wanaocheza.
Yeah.
Naona Baby Drama amekuwa DJ.
Yeah.
Umeona ana DJ huku ana dance.
Na dance.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na watu wanatokea kwenye majukwaa makubwa sana sana.
Okay.
Juzi nimeona pia madansa, kuna dogo anaitwa Dogo Seki, mdogo wangu ameperform kwenye jukwaa kubwa la NBA, umeona Marekani. Kwa hiyo hatua zinaenda, watu wanakuwa, ni kitu kizuri, lakini
Big moves, yeah. Okay.
Kitu ambacho napenda sana kukizungumza, natamani kuona serikali sasa kupitia wizara na Baraza la Sanaa wanawatambua kwenye level kubwa sana, kwa sababu dunia inawajua madansa wa Tanzania, lakini kuna namna bado serikali haiwatambui.
Yes, of course, of course.
BASATA wamewaweka dancers sasa hivi kwenye category za tuzo, which is good. Kuna category ya dancers bora wa kike na wa kiume, umeona.
Yeah. Kiume, yes.
Lakini nataka kuona pia kwenye invitation za watu maarufu na dancers nao wanakuwa na hiyo channel.
Okay.
Watu wakiinvitiwa na Mheshimiwa Rais kuwe na hiyo dancers pia na wao kama wanavyokuwa invited, watu wa media, wasanii wa kuigiza, wasanii wa kuimba mziki, wachoraji.
Dancers pia. Okay. Yes.
Kwa tuone pia na dancers wanakuwa invited nao kwenye hizo party za zinazowakilisha sanaa kwenye level ya serikali, lakini hata kwenye shughuli za wizara labda, umeona, ya shughuli za chama.
Okay.
Sio lazima uite msanii aje na dansa. Unaweza ukasema mimi namuita dansa, naita kikundi fulani cha dance kije kuperform hapa, unajua?
Okay.
Kwa hiyo tunaweza kuifanya kwenye ukubwa huo. Ukiona kwenye majukwaa makubwa nje huko, Les Twins kuna muda wanakwenda kuperform kama Les Twins, kama dancers. Les Twins ni wale dancers mapacha wanachezaga na Jason Derulo, Beyonce.
Yeah. Yeah.
Jabbawockeez wale wanavaa mask wanaendaga kwenye events, wanaenda kama Jabbawockeez, sio kama Jabbawockeez backup wa msanii, umeona?
Yes. Hawaendi na msanii. Yes.
Kwa hiyo hiyo nayo inabidi ianze.
Okay.
Ilikuwepo zamani, mimi nimewahi kwenda kwenye show kadhaa, mimi kama MSAMI nimewahi kwenda kwenye show kadhaa kama THT Dancers, ikapotea. Sasa inabidi irudi kwa sababu dancers wana influence kubwa sana.
Yeah, kabisa kabisa.
Yeah.
Sasa hivi ni hivyo. Anyways, mimi nataka nikurudishe sasa kwenye stories za kipindi hicho.
Yeah.
MSAMI, kipindi kile stories na trend huko kwenye mahusiano na Irene Uwoya bwana. Nazikumbuka zile. Sema uko wengi kukubali mwenetu. Mbona kama tukatalia mwenetu.
Kwamba mimi nimewahi ku nini?
Kudate na Irene.
Kumla mtoto mkali vile. Zali. Ila no, mimi nina mahusiano. Kwa hiyo kuanza kuzungumza mambo ya nyuma
Italeta shida.
italeta haiwezi kuleta shida sana kwa sababu mtu ambaye niko naye ni anaelewa, lakini naheshimu pia nafasi ya upande wa pili wa yule mtu ambaye nitamzungumzia, sio, umenielewa?
Muelewa, yes. Okay. Okay.
Lakini hakukuwa na kitu kibaya, kulikuwa na maisha mazuri. Mwisho wa siku mahusiano waga yanaisha pale ambapo hamkutani, na sio mbaya kutokutana katikati, kwa sababu mimi na wewe sio mwili mmoja.
Katikati. Yes.
Tukiingia kwenye mahusiano, kuna vitu vyako ambavyo mimi naweza nisivipende, kuna vitu vyangu wewe unaweza usivipende.
That's true.
Sasa kwenye kuvivumilia vitu vyako na mimi wewe kuvivumilia vya kwangu, vipo ambavyo utashindwa kuvivumilia.
Vumilia. Yes, that's true.
Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo hivyo vitu hivyo vikikutana katikati ndo mnaenda mbali wote mkivumiliana. Lakini kushindwa kuvumilia kitu cha mwenzako sio kitu kibaya.
Ndio inaleta shida, yes.
Yaani ni kwamba bwana mwanangu, wewe mimi nimeshindwa kuvumilia jambo hili na hili na hili na hili na hili.
Siwezi, yes.
Na wewe unaweza kusema bwana mwanangu, wewe nimeshindwa kuvumilia jambo hili na hili na hili na hili na hili.
Okay.
Ehe.
Kwa kuwa na kibali ilikuwa ni kutokukutana katikati tu.
Hamna kibaya. Mimi nishai kumwacha mwanamke anapika sana ugali. Kila siku anapika ugali. Kwa hiyo nikamwachaga. Kama anapika ugali kila siku.
Mimi sitaki ugali kila siku.
Ugali mimi siwezi kutafuna, mgumu.
Sasa huwezi kutafuna ugali kweli?
Ugali siwezi kutafuna.
Unapenda chakula gani wewe?
Mimi napenda wali maharage.
Ehe.
Ugali mgumu, unaogopa kuvunja meno.
MSAMI, wanaume wanasemaga lazima ule ugali ndo uwe mkali.
Mimi chips rojo.
Okay.
Ugali siwezi. Sha kuvunjika hapa kipande kidogo cha jino.
Ni ugali ulikuvunja? Unapikaga ugali mgumu kiasi gani hapo?
Kuna ugali mgumu, kuna mtu alipika ugali Iringa siku moja. Mwanangu mmoja alisonga ugali.
Okay.
Mgumu ugali.
Ukavunja jino. Kwa ukachukua ugali kuanzia pale.
Mimi ugali sipendi.
Kwa MSAMI kwako ugali haupikwi kabisa.
Yaani nauonaga lakini nimeushinda.
Na mara ya mwisho kabisa kula ugali ndio ulikuvunjaga jino.
Mgumu.
Nakubali. Anyways, kwa unawaambia nini wale ambao wanasema wanaume wa damu napenda chips rojo, you know, legea legea na nini?
Haihusiani.
Okay.
Mimi nakula chips, napiga show moja kali sana.
Nakubali, mimi sikupinge kwenye hilo.
Nyamwela anakimbia hapa kwenye viuno.
Ah, ya Mungu sana.
Anyways, lakini nataka utupe experience. Usha experience kudate na mtu maarufu na mtu ambaye sio maarufu. Mahusiano yako sasa hivi sio ya mtu maarufu, si ndio? Mimi natamani utuambie urahisi uko wapi wa kudate na mtu maarufu na ugumu uko wapi wa kudate na mtu ambaye ni maarufu.
Watu maarufu ujue wote maarufu. Kwa hiyo mnakuwa mnakinzana baadhi ya vitu, unaelewa? Unajua pisi ikiwa maarufu kila mtu anaitaka.
Okay.
Alafu na nigga yeye akiwa maarufu, alafu akawa labda na ndio handsome labda kidogo.
Wadada wana Okay.
Bebe zote zinamtaka. Kwa wote DM zenu ziko lit.
Kwa hiyo kila mtu pride iko hapo.
Yaani DM lit lit yani. Umeelewa kwamba ukiniacha na watu wanataka.
Na options.
Na mimi ukiniacha na option.
Okay.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Hiyo, alafu ujue watu maarufu ni watu wa kuvibe, wakitoka kwenye mashow yao huko wamekutana wana vibe.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakuta demu wako kuna watu wengine kama watano hivi waga mna roll pamoja wanapiga.
Wanambizia amelewa.
Kisela ni ile.
Inauma. Wewe mwenyewe unakuta kuna mashosti zake una hang out nao umo umo tu.
Unaweka kwa hiyo kuna hiyo nani hiyo inakuwaga ni ngumu sana.
Inakuwa ni ngumu.
Sasa ukikutana na mtu anaelewa, watu wasioelewa wao wanaona unyama tu.
Okay.
Na unaweza kukutana mtu anakula demu wako akwambia, da mwanangu mahusiano yenu nayapenda, kumbe anakula na yeye nini
Kumbe ndo yeye. Shemeji shemeji zile. Akiarani walai.
Kwa hiyo kwenye mahusiano ya watu maarufu kuna unafiki sana.
Ufake mwingi.
Ni noma sana. Ni noma. Anaweza akawa anakuja shoga yako, mimi na date na wewe, na shoga yako mimi ni pisi yangu pia.
Na hapo shemeji heshima nyingi.
Na vibe nini tuna ball nini.
Akiarani walai.
Kwa hiyo ni magumu, magumu sana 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 sana. Kuna zile story ambazo zinaendaga viral.
Okay.
Unaweza kukuta kaenda sehemu kafanya kitu kimeenda viral, watu wanaanza kukucheka.
Wewe sasa mwanaume huku nyuma unachekwa, demu wako jana alikuwa juu ya meza. Inakuwa ngumu.
Unaanza kuchekwa nini. Lakini ukiwa na mahusiano yako hivi kimya kimya nini,
Au sasa hivi unasikia kwa dada wa taifa fulani achafua hali ya hewa.
unakutana na picha ya demu wako achafua hali ya hewa, alafu picha hilo, alafu hiyo picha iliyowekwa yuko sehemu ambayo wewe haukuwepo.
Aya. Alafu hajachafua na wewe. Yaani hahusiki.
Achafua na nani?
Nani huyo? Inakuwa ngumu. Anyways, MSAMI,
Alafu pia watu maarufu wana ile kwamba si unajua sisi tuna battle.
Yeah.
Mimi naweza nikawa na battle na fulani na fulani, ile battle lile la kikazi kwamba akatoa hiyo, unajua sasa kwa na mchezo wa kukomeshana kwamba lazima nipige pisi yake.
Yeah. Okay.
Unajua sometimes madem dhaifu, unajua mimi labda wewe pisi yangu, sio, umenielewa?
Yeah.
Alafu unakuta pia labda kuna msanii mwingine na mimi hatuko sawa na kufukuzia. Wewe ni mtu maarufu. Kuna siku utapangwa kwenye show mbali na Dar es Salaam, wewe na yule mtu mnakutana show moja huko, mnaweka hoteli moja, afu mimi ndo niko huku.
Na yule mtu. Alafu mnajuana nyie tu.
Kwa hiyo pale mwana nakutafutia
Yeah. Anahakikisha anapata na ushahidi.
akiweka na mnachafua na hali ya hewa.
Aya, inakuwa ni noma na inauma sana.
Ili hatari.
Anyways, juzi kati tumesikia kwamba Doto mmepelekana mpaka polisi, Doto Magari. Nini kilitokea MSAMI?
Tujapelekana polisi. Actually Doto hajanipeleka polisi. Niliona comments za tofauti tofauti kwenye hiyo habari. Unajua watu wajifunze kuisikiliza habari kuliko kusoma vichwa vya habari na kucomment.
Yeah. Okay.
Kuna mtu alicomment tu kitu kibaya sana, yani umeona? Kana kwamba yeye akasoma tu kichwa cha habari afu akaanza kunishtumu.
Okay.
Ni story ndefu sana yani. Mimi nilipataga tu issue fulani hivi. Tulikuwa kwenye mazingira ya swimming, kuogelea ogelea nini, kuna mtu pale akakata moto kwenye maji.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa naye. Sasa huyo mtu pia ana mahusiano na Doto.
Okay.
Kwa hiyo wakati tumempeleka hospitali, nafikiri kuna namna Doto yule alikuwa tajiri yake labda sio nini, tupeleka mwili hospitali. Kulikuwa na wao wana matatizo, wana ugomvi wao. Na mimi haikuwa inanihusu sana hiyo story. Kuna mtu alikuwepo na yeye anafanya biashara moja na hao watu.
Okay.
Sasa sababu nilikuwa na mimi, alivyokuja pale aka state kwamba sisi tumemuua yule
Aha.
jamaa. Kwa ikawa issue kweli kweli mpaka kuja kupatikana ukweli, mambo ya CCTV kamera na nini.
Okay.
Lakini hajanipeleka polisi. Mimi nilikuwa pale kwa ajili ya kufanya uchunguzi kufanyika na hivyo na nini na nini na nini.
Kutoa statement, yeah.
Lakini it was, yani kwa sababu hakuwa na ukweli, kwa issue iliisha nini, japokuwa ni experience mbaya kwenye maisha.
Yeah, that's very true.
Unaona, nilikuwa ni experience mbaya na sikuwa naipenda kujihusisha na vitu kama hivyo.
Yeah.
Vinaweza vikaharibu pia The whole cycle ya kile ambacho nimekitengeneza since way back. Yeah, so yeah, but all in all Doto is a good guy. Anafanya vizuri kwenye social media. Mi namuona Doto kitambo kabla hajakuwa maarufu, since alikuwa yuko Mwananyamala pale anapiga debe, namjua way back. Kwa hiyo kwa hatua ambazo amepiga, Mungu amemtoa sehemu mbaya, amemleta sehemu nzuri. Kwa hiyo he is a good guy. Yani haya maneno mengine yasitafsiri kama ni mtu mbaya.
Okay.
Unajua changamoto na kupishana kwenye maisha vinatokea, lakini ni mtu poa sana.
Hana no.
Yani vitu vingine Doto anafanya utani kwenye mitandao nini, which is me pia ni shabiki mkubwa wa kitu anachokifanya.
Okay. Okay.
Napenda kucheka.
Okay.
Nikiona anafanya vile vitu nachekaga sana.
Una enjoy.
Na enjoy yani sana.
Anyways, sasa bana mwanetu ambaye hupendi ugali leo bwana, mimi bwana leo Msami kanifurahisha. Mwenzenu napenda ugali kichizi, ila wanasema ni mademu wa Arusha, ila fresh tu. Mimi napenda ugali. Yaani sasa mimi nataka uwaambie hawa wenetu hapa, utaratibu wa huu mwaka umekaaje kiburudani?
Anasemaje? Huu mwaka ni mwaka kuforce.
Ndio mwaka wa kuforce.
Yani huu mwaka wa kuforce wanangu, 2024 mwaka wa kuforce.
Okay. Okay. Okay.
Tuforce nini? Mimi na force kama hivyo, dude limetoka, twende kwa DJ, inapatikana kwenye platform zote. Hakikisha unatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram Msami Giovanni, walizoea inasomeka kama Msami Baby. Nimekuwa sasa hivi ndevu nyingi nini, ubebi baby, alafu kuna watu wanashinda kuniita baby.
Hamna baby tena. Baby ni ya wadada tu imebaki.
Mtu yuko na demu wake afu ananiita Msami Baby.
Sami baby.
Mimi kwangu unyamwezi, ila wao wanaona kama sio unyamwezi. Kwa Msami Giovanni, sehemu nyingine zote Msami, utaikuta pale linki kwenye platform zote. Challenge ya Twende kwa DJ, hashtag yake ni Twende kwa DJ. Ukiweka hiyo hashtag Instagram, TikTok, utakutana na challenge. Record challenge yako, share pale. And by the way, nyimbo inafanya vizuri. Kama jana nimetumia, imeingia kwenye playlist za Spotify Kenya.
Yeah.
Kwa hiyo inafanya vizuri. Kwa TikTok challenge inafanya poa, na Instagram pia nina post challenge ya Twende kwa DJ. Ma DJ wote, ili dude ni lenu. Kama wewe ni DJ bure, nipigie simu nije unapopiga niliperform ili dude bure, nakupa ofa hiyo ndani ya mwezi huu wa promotion ya nyimbo bure, nipigie simu.
Wow.
Ni cheki na kuja kuliperform ile dude kokote unapopiga, DJ yoyote. Big shout kwa ma DJ wote wakali wanaofanya tuna enjoy kwenye maklabu nini sana, na ma DJ wote ambao wako hapa ST Bongo, they call me Msami Baby King Gabriel Jesus last born. Tuendelee baba.
Kwa kweli. Anyways, DJs, hii ni ya kwenu. Wewe andaa show yako Unyamwezi, alafu special guest, special appearance, performance ya bure kabisa itatoka kwa mwanetu Msami, lakini tusisahau kuendelea kuipiga ngoma hii kwa sababu ni ya kwenu nyinyi ma DJ. Yaani hii ni special kabisa kwa ajili yenu.
Ya kwao kabisa, yani mimi nimewapa miso ya kwangu kabisa, yani sio ya kwangu kabisa kabisa.
Kabisa. Nakubali bwana. It was really amazing having Msami ndani ya mjengo. Shara nyingi sana ziende kwako bwana. Kwa sasa hivi tunaenda break mara moja and then tukirudi tunarudi na mgeni wa pili kwa siku ya leo.
Spotlight.